Tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani huwa makadhi na wahusika wa vyama tofauti na misikiti tofauti wanategemea ushahidi ambao kwamba unakuja katika suala la mwezi. La kusikitisha, kunatokezea watu wanatoa ushahidi wa uongo, wanatoa ushahidi wa uongo, inakuwa huyo mtu ameingia kwenye kutenda akbarul kabair. Mtu atakikaniwa anapotoa ushahidi wake kwa wale wahusika, iwe anatoa ushahidi wa mwezi kwa kuwa ni kweli ameuona eneo lake, wala sio kutumia hila ya kuwa mwezi umeonekana sehemu nyingine, kwa vile wewe umeuona labda kwa TV au kwa YouTube au kwa wasila yoyote, iwe wewe utapiga simu kwa wahusika utoe ushahidi kuwa wewe umeona, ukikusudia kuwa umeona kwenye simu au umeona kwenye TV. Hiyo ni haramu. Wewe umeingia kwenye shahadati zur, kwa sababu kadhi au wahusika wanapotaka mwezi huwa wako wazi, twataka mwezi ulioonekana katika eneo husika ambalo kwamba wewe upo, wala sio eneo ambalo kwamba wewe hupo. Huwa moja kwa moja umeingia kwenye shahadati zur. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya haki, ni dini nzuri, ni dini ambayo kwamba haifai wala haitaki kutetewa kwa kutumia ushahidi wa uongo au uongo. Kwa hiyo tumwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, na dhambi kama hili tuliepuke, hata kama tutashawishiwa na mashekhe, tutashawishiwa na maimamu, tutashawishiwa na wafadhili, tutashawishiwa na wenye hamasa ya dini ya kuwa tuokoe umma kwa madai ya kuokoa umma kwa kufanya dhambi la akbarul kabair. Hiyo hakuna kuokoa umma hapo, huwa wewe mwenyewe tayari umejiangamiza na hufai wewe kujiangamiza, wajikosesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala fadla, na hasa katika ibada kubwa kama hii. Wale ambao kwamba wao msimamo wao ni mwezi wa kimataifa, wawe ni wenye msimamo wa ukweli, waseme mwezi umethibiti nchi fulani, kwa hiyo na sisi tutafata nchi ile kwa kuwa msimamo wetu ni mwezi wa kimataifa. Na wale wenye msimamo wa mwezi wa maeneo ya pale pale ya local sighting, watakikaniwa pia na wao wapatiwe haki yao bila ya kushawishiwa kwa kusukumwa kwa nguvu ili waingie katika mwezi wa kimataifa, wakati hilo jambo si vizuri, kwa sababu umetoa ushahidi wa uongo wa kutaka kusukuma watu katika jambo ambalo kwamba wao hawana msimamo kama huo. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, atujalie Ramadhani ingie kwa kheri, tuwe na ibada na taa. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.